Wamekufanya nini?
Kuna mtego amenitegea.
Ehe.
Lakini sikuwaingia.
Wamekutegea mtego gani?
Ya wizi.
Eh?
Ya wizi wa mazimu.
La?
Wizi wa mazimu.
Wizi wa mazimu.
Eh.
Mazimu ni nini? Simu.
Mm.
Ehe, wamekutegea wapi?
Nikiona nashtuka tu.
Unaona nashtuka.
Sijui kwa nini.
Ukiona simu nashtuka.
Yaani kuna kitu inanilazimisha niibe.
Uibe kwenye simu.
Niibe simu tu nikiona.
Ukiona. Bana wanajitahidi kuiba simu za watu lakini wewe nakukataza.
Naomba na
Wamekuja na mama?
Mimi mwenyewe.
Umekuja mwenyewe?
Eh.
Yesu. Nitakuombea kila kitu kiende vizuri. Familia ya wake wawili walikuwa na ziada na zaidi, lakini naona wawili hawa. Upande wa baba ilikuwa ni ya nane?
Upande wa baba.
Familia ya wake wawili.
Na mwingine ako na wake watatu.
Mwenye wake wawili ni nane?
Hata baba yangu na ndugu yake ako na watatu, lakini mmoja amemhamisha.
Baba na wangapi?
Wawili.
Yesu. Kwa sababu vita naona vinavyotiririka, ni kijana wangekuwa wameenda kwenye masomo mbali, lakini naona kizuizi kimekuja kikakaa pale. So kuanzia pale maisha yako hayaeleweki.
Na kila kazi nikianzisha naisha tu. Au nafanya tu mwezi mmoja nakataliwa.
Tatizo linaanzia kwenye hiyo familia ya wake wawili. Kuna mambo yaliyofanyika sio kwa mazuri, mambo ya giza kushambulia upande wa familia yenu. So kila kitu wote upande wa familia yako ni shida. Yesu. Acha nikuwekee mkono. Yesu, Yesu. Asante Yesu. Watame Yesu. Yesu. Fungulia kwa damu Yesu. Bwana Yesu mkomboe, umweke huru, mrejeshe kibali chake kilichopotea. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Amen.